Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Lakini tunaposema kwamba Iringa tunalima, Iringa kuna mazao, watu wanalima, naomba niwaambie wananchi wa Iringa hawalimi, wanaolima ni wageni wanaokuja kufanya shughuli za kilimo mkoa wa Iringa. Kwa hiyo tangu nilipopata uteuzi nilikuwa najaribu kufanya akili zunguke kidogo, nifanye watu wanaolima Iringa, kwa sababu nafahamu watu wengi wanakwenda kulima Iringa. Watu wa Iringa wenyewe wanafanya nini? Sasa ndo tunapokuja tunakuta kumbe ndio maana watu wa Iringa wenyewe bado tunahangaika na kwamba uchumi wetu wa mifukoni ni mdogo. Asilimia kubwa ya ambao hawana ajira wanakwenda kufanya kazi kwenye mashamba ya wageni wanaokuja. Kwa hiyo wao wenyewe hawana hata ekari moja ya kulima. Tunauza mashamba, tunakodisha mashamba, wageni wanalima. Mgeni akiondoka pale alipokuwa analima panaendelea kubakia pori, kwa sababu familia hataki kulima hata ekari moja ya zao la biashara. Kwa nini nimesema niyaseme haya hapa kwenye baraza hili? Kwa sababu wahusika wakubwa ndio sisi tulioko humu ndani leo. Ili wa mpango utakapokuja kwetu sisi tuwe watu wa kwanza kusaidia ili uweze kufika kwenye ngazi ya familia. Tuna mpango wa kuhakikisha kwamba kila kaya moja, ambapo na imani madiwani mtatusaidia kwa sababu kaya zenu mnazijua. Kila kaya moja inakuwa ina walau ekari moja ya zao la biashara. Tutajitahidi kwa kadri tunavyoweza kuhakikisha kwamba tunapita kufanya ukaguzi kwenye kaya hizo pamoja na madiwani. Kama vile vipindi vya watu kwenda kuomba kura tunaweza kupita nyumba kwa nyumba. Kwa nini kipindi hiki cha kuangalia kama wananchi hawa wanapata maendeleo yao tushindwe kupita nyumba kwa nyumba? Na hii inakuwa ni miaka mitano, ile inakuwa ni miezi sijui miwili mitatu, watu hawalali, wanapita nyumba kwa nyumba. Kwa hiyo tunaifanya kama kampeni ya muhimu na ya msingi ifanyike nyumba kwa nyumba. Hodi nyumba hii, habari za leo, mmelima wapi shamba lenu lile ekari moja, tunaomba tulione. Biashara ya maparachichi ni biashara kubwa kweli kweli. Tutakuwa tunakutana na maparachichi huko, yanasemekana kwamba yametoka Iringa, lakini hakuna mwana Iringa hata mmoja aliyelima. Wanaolima ni Wakenya wanakuja huko, Wachina wanakuja huko, Wajapani wanatoka huko, watu wa Zambia wanakuja wanawekeza hapa wanalima. Sisi tumekaa tunaangalia. Uchumi wetu utakuwa pia kutokana na kilimo, lakini ni swala la kuhamasishana. Lazima kilimo kifanyike kwa bidii na kwa ulazima kwa kila kaya huko kwenye maeneo tunayoangalia. Lakini hata sisi wenyewe hapa ni wafanyakazi na wengi tunaishi hapa hapa mjini. Wangapi hapa nyumbani kwake pale nyuma amepanda miche lao mitatu tu ya parachichi pale tu nyuma kwako. Lakini tumeweka maua, vyungu vya maua nini? Tuweke na miche ile, itatusaidia sio tu chakula, lakini itatusaidia kwa sababu pia matunda ni dawa. Matunda hatuli pia, wengine mpaka tuende tukapima hospitali tuambiwe tunaumwa na macho ndio tuanze kula matunda. Tutakwenda kuhamasisha kilimo chenye tija. Kilimo kikiwa na tija, kikiwa kizuri, hata wataalamu wetu pia nao watapata kazi za kufanya. Tuna wataalamu wa mipango na vilimo wako maofisini mle. Kimsingi unakuta saa nyingine hata kitu cha kufanya anazunguka zunguka. Wapate nao shughuli ya kufanya. Sasa huu ni mpango mkakati wa mwaka mpaka mwaka, mwaka mpaka mwaka, watuletee mezani waseme wanataka nini kifanyike. Ofisi yangu iko tayari kusapoti kuhakikisha kwamba tunakwenda mpaka mbali. Tulikuwa tunaongea juzi na Rasi namna gani ambavyo tutapata mbegu. Namna gani ambavyo tutapata mbegu za miparachichi, kwa sababu mbegu zinauzwa kidogo bei juu kidogo ya parachichi. Lakini tuko tayari kutoka hapa kwenda Dodoma kuonana na waziri wa kilimo. Tumwambie huu ndio mpango wa kuwanyanyua wananchi wa Iringa, tunataka mbegu za miparachichi. Ili tufike hapa walau tu tuna uwezo wa kuwapatia kila kaya waweze kuweka mbegu kule mashambani. Lakini pia Rasi wakati anaongea pale ameongea pia inawezekana ikawa ni eneo lingine la halmashauri kuongeza kipato. Tutafute namna ya kupata mbegu, taasisi zipo, tutengeneze vitalu huku, tuweke mbegu. Itakuwa ni rahisi pia kwetu sisi na uhakika kwamba tuna uwezo wa kusupply mbegu kwenye kaya zetu ili watu waweze kuwa na uhakika kupata mbegu hapa, lakini wakati huo tunapata kipato. Badala ya wananchi kwenda kununua mbegu mbali ambazo zinauzwa kwa bei kubwa, hata sisi tukipata wadau ambao wataweza kutusaidia kununua mbegu kutoka kwa wanaozizalisha kupeleka kwa wananchi, basi hakuna haja ya kwenda kununua mbegu mbali. Kama mnaliendele usijue tunakuja kununua halmashauri kwako ambapo mmeanza kuzalisha, tunanunua tunapeleka kwenye kaya. Kwa hiyo halmashauri inapata kipato, wananchi pia wanapata mbegu, Na tunategemea tupate faida. Hapa Iringa nimeambiwa kuna kilimo cha ufuta, sijui hata kama kuna mtu aliyekwishawaza. Mheshimiwa Ally Hapi aliniambia wakati ananikabidhi mkoa, aliniambia yeye mwenyewe kishaanza kulima na akataka na mimi nilime, na mimi nitaenda kulima. Nimelima wiki mbili. Hapana, wiki moja, na leo ndio siku ya kwanza, wiki ya pili, lakini nitakwenda kulima. Nakwenda kulima, nakwenda kulima ufuta. Lakini pia nimeambiwa hapa kuna soya, tulime, sisi ndio viongozi, tulime kwa mfano, ili tuwe tuna uwezo wa kuambia wananchi wetu kwa nini waende shamba walime. Hatuwezi kukwepa kilimo Iringa, hilo naomba niwaambie wazi, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa lazima tulime. Kwa tutakapokuwa tumeweza kutengeneza huo mpango wetu mkakati mzuri, tutakuja tena kwenu sasa nyinyi kuambia sasa, jamani, ule mpango huu hapa, na tunatakiwa tuanze kufanya namna hii, tunakwenda hapa, tunakwenda hapa, ili tuweze kupata support ya wananchi. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuwaza, na nyinyi pia endeleeni kuwaza namna gani ambapo mtatusaidia sisi kuhakikisha kwamba kila kaya inapata miche, lakini kila kaya inapata eneo la kulima. Hakuna familia ambayo inaweza kukosa ekari moja. Zipo. Tukipeleka huko itatusaidia. Itatusaidia pia hata kupunguza watu ambao wanapewa fedha kila wakati za TASAF, familia maskini. Tutapunguza mzigo mkubwa wa kuwahudumia hao kaya maskini ambazo zinahudumiwa. Kwa hiyo ndugu zangu, nilitaka nisimalize kabla sijawaeleza mpango huo, ili wakati tutakapokuja huko sasa, au tutakapoitana tena, tuseme sasa mpango wetu uko tayari, tunaupeleka kwa wananchi na tunauzindua namna gani, ili iwe kampeni ya kudumu na kampeni endelevu. Kwa haraka haraka kwa sasa hivi huwezi kuona faida, hata wao kwa sasa hivi wataona, lakini baada ya miaka mitatu wataona kwamba hichi kilichoongelewa kilikuwa kina faida gani.